Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuongeza wingi wa utoaji wa huduma bora za kisasa kwa wananchi na kuondoa changamoto ambazo zilikuwa zikikwamisha ufanisi wa utoaji wa huduma za afya. Ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa mitambo ya hewa tiba Oxygen Plants katika hospitali ya Rufaa Lumumba, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Pia amesema huduma hiyo itazalishwa na kusambazwa katika hospitali mbalimbali za serikali na za binafsi ili kuhakikisha wananchi wanapata matibabu bora na ya kisasa zaidi. Aidha, serikali ya awamu ya 8 imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali ili kuhakikisha sekta ya afya inakuwa na madaktari bingwa na vifaa vya kisasa vya kutolea matibabu bora kwa wananchi.
Tunaweza kufanya matibabu makubwa. Naelewa Mheshimiwa Waziri, wako watu ukimwambia ukatibiwe Lumumba anasema kwa nini hunipeleki India? Lakini nataka niwahakikishie tunao uwezo wa kufanya kazi kubwa. Madaktari wataalamu wapo kwa yale maeneo ambayo wenyewe wameelekeza wataalamu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, madhumuni ya kujengwa hospitali hii, madhumuni ya kufanyiwa ukarabati hospitali ya Mnazi Mmoja, madhumuni ya kujenga hospitali ya Binguni ni kuhakikisha tunapunguza idadi ya watu kuwasafirisha nje ya Zanzibar, sio kuwapeleka India, hata kuwapeleka Tanzania bara tunapunguza. Saizi kuna operation nyingi kubwa nzuri zinafanywa na zimefanikiwa kabisa. Nawashukuru sana madaktari wetu na nawashukuru sana Wizara ya Afya kwa usimamizi huo. Kuwa ikitukabili, lakini walihakikisha huduma hiyo inawafikia ugonjwa katika hospitali na kupatiwa matibabu yanayostahili. Kwa kweli wahudumu wetu na watendaji wetu wa Wizara ya Afya tunakushukuruni sana, asanteni sana. Niwahakikishie mimi binafsi lakini na Mheshimiwa Rais, jambo hili lilikuwa linatusumbua sana. Badala ya boti kushusha abiria pale Malindi, tulikuwa tunakwenda kupokea mitungi ya oxygen. Jambo hili halikuwa rafiki kwetu, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi. Baada ya kumwelezea tatizo hili, mtazamo wake ulikuwa ni kuhakikisha tunajitosheleza kwa gesi hapa Zanzibar.
Naye Waziri wa Afya Nasr Mazrui amesema kuwa walikuwa hawana mitambo ya oxygen katika mahospitali. Amemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uongozi wake katika kila changamoto kuwapatia suluhisho.
Na uhai inshallah utapatikana kwa muda mrefu kwa kupata hii oxygen ambayo kwamba tunayo hapa. Ndugu mgeni rasmi, Wizara ya Afya kwa muda mrefu hapa hatukuwa na mitambo ya oxygen, jambo ambalo litukwaza sana sana. Hapa ilikuwa masinda matupu yatoke Mnazi Mmoja yapelekwe Dar es Salaam Tanzania Oxygen na supply wengine watujazie siku wanayotaka. Wanakwambia kuna queue refu hapa, wanasubiri, huku wagonjwa wanateketea hawana oxygen. Hili jambo lilikuwa linauma sana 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 sana. La kufurahisha, serikali ya Zanzibar imehakikisha kwamba tutakuwa na oxygen ya kutosha Unguja na Pemba.
Kwa upande wake, mdhamini kutoka Global Fund, Sara, amesema uzinduzi huo wa mitambo ya kuzalisha hewa katika hospitali wanahakikisha wanaitumia vizuri ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
And beyond Zanzibar, and will address the cumbersome events that the people of Zanzibar have had to undertake, going to mainland with oxygen cylinders. This was expressed by His Excellency the President yesterday, and it has been reiterated by His Excellency, the Honorable Second Vice President.
Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Asheija Kasim.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.